Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel ya Mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana kwa kuwa unatenga muda wako kufuatilia neno la Mungu. Ni jambo zuri kabisa unapotenga muda kufuatilia neno la Mungu. Leo nina somo nataka nikufundishe taratibu sana, bila kujali litaenda kwa muda gani. Nataka nikufundishe taratibu sana. Somo hili limetesa watu wengi sana, hili jambo ambalo nakwenda kufundisha, na sio limetesa, linaendelea kutesa watu wengi sana. Hata wewe pengine unateseka sana, alafu usijue chanzo ni nini. Chanzo kinaweza kuwa jambo hili. Chanzo kinaweza kuwa jambo hili. Umewahi kusikia au wewe mwenyewe wanasema hivi, sitokuja kumsamehe hata iweje. Ushakusikiaga hichi kitu? Neno sitokuja kumsamehe hata kidogo, hata iweje, hasara yake ni kubwa sana. Yaani hasara yake ni kubwa sana. Na hasara hii, cha ajabu kabisa, anayesema sitokuja kumsamehe hata iweje, yeye ndio anapata hasara kubwa kuliko huyo anayemuona yeye amsamehe. Sasa hii imesumbua watu wengi sana na inasumbua watu wengi sana. Katika huduma tunayoifanya, kitu ambacho nimekiona kinawatesa watu wengi sana, wanashindwa kupokea kufunguliwa, wanashindwa kuzipokea baraka za Mungu, wanashindwa kufikia malengo, ni hawa ambao wanasema sitokuja kusamehe hata iweje, ama yule yule mimi simsamehe, nakwambia yule yule sitomsamehe. Yaani kama we ni mmojawapo, naomba fuatilia somo hili kwa makini sana, kwa sababu huko mwishoni nitakuelekeza kitu ambacho kinaweza kuwa msaada kama utakubali, na kitakapokusaidia utajikuta mtu mmoja ambaye utashangazwa na matokeo ambayo Mungu atakutendea hapa hapa kwenye somo hili. Ukikubali tu utaona matokeo hapa hapa, red handed, hapa tuko hapa hapa, papo kwa papo utaona matokeo kama utakubali kunisikiliza, kama utakubali kutega masikio na kusikiliza hiki kinachosemwa ni nini, bila kujali una maumivu kiasi gani. Wewe sikiliza tu, alafu kwa sababu kipi bora, kuendelea kuwa na hayo maumivu ama hayo maumivu tu yatoweke, yani yatoweke, usiumie tena. Yani tufanye kwamba huyu mtu litaka afe kafa sasa. Si basi ndio umefurahi. Sasa hapa nitakupa njia ambayo utafurahi bila huyo mtu kudhurika, na Mungu ndiye atakwenda kutenda. Na Msiro Mtakatifu akusaidie sana kwenye kuelewa somo hili, akusaidie hatua kwa hatua, kwa sababu hata mimi natamani kulifundisha hatua kwa hatua ili wewe upate kuelewa. Shalom shalom. Kwanza tuone kwenye Biblia neno msamaha jinsi lilivyotawala neno msamaha. Nitaanza na Zaburi ya 130 aya 4. Inasema 130 aya 4 inasema, lakini tuanze na aya 3. Inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Swali hilo. Kama Bwana angehesabu maovu yako na ya kwangu, mimi ningesimama? Wewe ungesimama? Sasa aya 4 ambayo nilikuwa nimesema inasema, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Zingatia hili. Bwana ameweka msamaha sio kwa sababu ya kizembe kizembe, ili tujue kwamba yupo na tumuogope kwamba yeye ndiye atoaye msamaha. Ndio maana hakutaka kuhesabu kitu cha uovu cha mtu yoyote, akasubiri uombe toba akusamehe, wala asubiri chochote. Sasa kama Mungu ambaye wewe, huu mwili wako, roho yako, kabati lako nyumbani, nyumba yako, watoto wako, unavyomiliki vyote ni vya Mungu, anakusamehe. Wewe ni nani ambaye hutaki kuwasamehe watu, ambaye umeshikilia kitu fulani? Endelea kunisikiliza, itakusaidia. Inawezekana umehangaika sana kwa sababu hili jambo ni very tricky. Yaani hili jambo limekaa Kimtego sana kuweza kunyofoka kwenye mtego huu. Ndio maana kila mtu unamsikia mimi siwezi kusamehe, wanafikiri ni wao. Mpendwa, mtu yoyote anayesema mimi siwezi kusamehe hata iweje, sio yeye asemaye, hata kama anasema, yani sio wewe, na kuhakikishia sio wewe. Na ukitaka kulijua kwamba sio wewe, endelea kunifuatilia. Tukienda tena Zaburi ya 69. Zaburi ya 69, baada ya kitabu cha Zaburi hapa. Zaburi ya 69 inasema nini? 69 aya 27. 69 hii hapa. Haya, 69 aya 27. Aya 27 tunaipata hapa. Inasema hivi: waongezee uovu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako. Sikiliza hapa. Kumbe usiposamehe, Mungu anaweza kuongeza uovu juu ya uovu ili usifanye nini? Aya 27 anasema wala wasiingie katika haki. Kumbe wewe unaosema mimi sitosamehe, mimi huyu siwezi kumsamehe, nakwambia sitomsamehe hata iweje, yaani una hatari ya kufanya mambo ya uovu makubwa kuliko hilo ambalo wewe umefanyiwa. Nitaendelea kukufundisha tu mbele ya safari, nielewe tu. Wewe si ndio umemshikilia? Kwa sababu neno la Mungu li wazi kabisa kwamba usiposamehe hauwezi kusamehewa. Hiyo ni hasara kubwa kabisa ambayo utakuwa umeipata. Nitakuelekeza mbele ya safari. Nakupa tu neno msamaha kwenye Biblia jinsi ilivyo. Nimesoma Zaburi ya 69 hiyo aya 27. Nikitoka kwenye Zaburi ya 69 aya 27 na kwenda kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 17. Luka huyu hapa, sura ya 17, 14, 17 hii hapa. Luka sura ya 17 aya 3 na ya 4. Nataka nisome hapa. Nataka tuende pamoja uelewe kwenye Biblia msamaha umezungumzwaje? Yaani msamaha unatamkwa ni kitu gani? Haya, Luka sura ya 17. Andika hizi zitakusaidia. Sura ya 17 ya 3 na 4. Aya ya 3 iko wapi? Aya ya 3 inasema hii hapa. Aya 17:3. Jilindeni kama, anasema jilindeni kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Nielewa vizuri hapo. Wapo watu wengi wanaombwa msamaha lakini wanagoma kutoa msamaha. Sasa hapa mtu anaweza akawa amekukosea, yuko na wewe anakuambia nisamehe, nisamehe, nisamehe. Wewe msamehe. Sasa kuna mwingine hata aji kwako, anaenda mbele za Mungu kuomba msamaha. Mungu anaweza kumsamehe. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kusimama kumsamehe. Usipomsamehe maana yake wewe ndio unachagua matatizo, sio aliyekukosea. Ndio maana hapa neno linasema jilindeni, hata ndugu yako akikosea mara 7 kwa siku, ni mara nyingi sana, akikwambia nisamehe, umsamehe. Neno msamaha, Luka hiyo, Luka 17. Sasa hapa baada ya hii narudi kwenye Luka sura ya 11. Nataka nije hapa Luka sura ya 11 aya ya 4. Tuenda msamaha. Nataka nikuoneshe msamaha unatamkwa nini katika Biblia. Luka sura ya 11 aya ya 4 inasema hivi: utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe yule tumwiaye. Yaani unamsihi Mungu akusamehe, unamuomba Mungu akusamehe kwa sababu wewe pia unamsamehe yule ambaye amekukosea. Je, ili kwako linafanya kazi? Katika kitu ambacho naomba unisikilize kwa makini ni hiki. Yaani kama kuna mtu haumsamehi, maana yake wewe huwezi kusamehewa. Na kama usamehewi, sasa wewe unasali sala gani ambayo itamfikia Mungu? Kwa sababu sala yoyote inaanza na toba.
Hakuna sala unaweza kusali bila kumwambia Mungu naomba toba, rehema na msamaha kwa makosa ambayo nimekukosea, ili uweze kupata utakatifuzo. Mungu akutakatifuze, Yesu akustahilishe kusikiliza hiyo sala, kwa sababu neno la Mungu linasema sala ya mtu mwenye dhambi kwa Mungu ni kelele. Kwa hiyo usipoomba toba, sala yote inakuwa kelele. Kwa hiyo usipomsamehe mtu ni sawa sawa na kusema mimi sitaki kutubu. Kwa hiyo ukiomba toba ukiwa una deni na mtu, Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu tayari una deni na mtu mwingine. Unaona sala ilivyokuwa kubwa hiyo. Nataka kuzungumza msamaha taratibu, utanielewa. Nataka tuzungumze kwa habari ya msamaha. Na usiposamehe unampatia shetani nafasi ya kukupiga. Wakorinto, kitabu cha pili cha Wakorinto ama barua ya pili kwa Wakorinto sura ya pili aya ya 10 hadi ya 11. Sura ya pili aya ya 10 hadi ya 11 inasema hivi: lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Sikiliza vizuri, nami nimemsamehe. Nitarudia, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kumbe wewe ukisamehe tu, yule kule amesamehewa hata asipokuja. Tunaona hapa kumbe msamaha kama nilivyokuwa nimekuambia, yule anaweza akatubu asije kwako, lakini vile vile wewe ukimsamehe yule tayari anakuwa amesamehewa. Kumbe wewe usiposamehe yule kule asamehewi. Kumbe wewe usiposamehe jibu lake na wewe pia hausamehewi. Lakini hapa mbele anasema vizuri, anasema nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Aya ya 11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa anasema, nitarudia hapa nisikize kwa makini. Aya ya 11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Tusiposamehe shetani asije akatushinda. Kumbe kuto kusamehe ni kuruhusu mlango ufunguke, shetani aingie na atawale. Na watu wengi wamekamatwa hapo. Ndio maana wanang'ang'ania vifuani mwao kwamba fulani sitomsamehe. Yaani huyu, kama nimesema kichwa cha somo kinasema, neno nasema sitokuja kumsamehe hata iweje. Kwa hiyo kama unasema neno sitokuja kumsamehe hata iweje, hili linakuhusu. Hicho kitabu cha Korinto cha sura ya pili, kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya pili aya 10 hadi ya 11. Unaona habari ya msamaha. Nataka tuzungumze kwanza Biblia inasema nini kuhusu msamaha. Kutokusamehe inakuwa nini na ukisamehe inakuwa nini? Kwa mpaka sasa tunaona kwamba kutokusamehe ni hatari kubwa sana. Ni sawasawa na kukoroga sumu na kuinywa wewe mwenyewe. Ama ni sawasawa na kusema mimi nimeamua kwenda motoni kwa hiari yangu, kwa sababu msamaha ni hiari yako. Kwa hiyo usiposamehe umechagua ziwa la moto. Twende kitabu cha Mathayo. Tarudi kwenye Mathayo. Mathayo ngapi? Mathayo sura ile ya 18 aya ya 21 na 22. Uzuri bwana, neno msamaha bwana limeulizwa sana. Yaani neno msamaha kwenye Biblia ni kitu ambacho kimeulizwa sana. Ni ishara ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinawatatiza watu wengi pamoja na wewe. Lakini Yesu alifafanua vizuri sana, na mitume walifafanua vizuri sana, na manabii walifafanua vizuri sana kwa habari ya msamaha. Mathayo sura ya 18 na 21. Mathayo sura ya 18 hapa. Aya 21 anasema Petro sasa huyu. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Yaani swali hili ni ishara ya kwamba msamaha ni tatizo. Alafu Petro akaongeza hata mara saba. Kumbuka kule kwenye kitabu cha Luka anasema hata akija mara saba msamehe. Mathayo anaambia jambo lile lile ambalo Petro anauliza, hata akija mara saba ndugu yangu nimsamehe hata mara saba. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70. Unaelewa? Kwa hiyo mtu akija 7 mara 70 utapata majibu yake kwamba msamaha hauna kifungo. Msamaha hauna kusema kwamba ikifikia mara 1000 sisamei tena. Kwa neno hili Yesu amejibu clear kabisa ya kwamba kusamehe ni swala la lazima na ni swala ambalo halina mjadala.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi Yesu anasema huna haja ya kumbeba mtu yoyote kwenye moyo wako, kwa sababu msamaha ni swala la lazima. Usiposamehe utapata matatizo. Nitamaliza na kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko ile sura ya 11. Marko huyo hapa. Marko sura ya 11 aya ya 26. Marko 11 aya ya 26 iko wapi? Aya 26. Anasema hivi: lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, basi wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sasa nikisimamia hapa nikuulize, unapoenda kwa Mungu kuomba chochote, yani maombi yako yoyote, la kwanza ni toba. Sema Mungu nisamehe kwa makosa niliyokutendea, nimekosea siku ya leo, nimesengenya, nimesema uongo, naomba unistahilishe. Mtu anayejua maombi ananielewa. Mtu anayejua namna sahihi ya kusali ananielewa. Toba lazima ifanyike kabla kuomba kitu kingine. Sasa unaombaje toba ikiwa umembeba mtu ndani yako? Unaombaje toba ikiwa umemshikilia mtu? Sasa hili nimelileta kwenu kwa sababu watu wengi sana tunawaombea habari za kufunguliwa wana hili tatizo. Yaani vitu vinagoma kufanyika, wanashindwa kufunguliwa kwa sababu ya tatizo hili. Sasa Yesu anakufunguaje wakati wewe kuna mtu umemfunga? Neno liko wazi kila mahali niliposoma. Nimekusomea karibu vitabu vingapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimekusomea vitabu 7. Vyote vinaongelea kwa habari ya msamaha, kusamehe na hasara za kutokusamehe. Ukisamehe Mungu wa mbinguni amekusamehe, usiposamehe Bwana wa mbinguni hakusamehi chochote. Na ndio vitu vile ambavyo huwezi kupata msamaha ni kumkufuru Roho Mtakatifu na kutokusamehe. Ndio wanasema msiposamehe na Baba wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Hii tumesoma kabisa hapa Marko sura ya 11 aya 26. Sasa nini kinakusababisha kuwashikilia? Watu wengi wamepata matatizo, wengi wamepata stroke, wamepata misongo ya mawazo, wamepata magonjwa ambayo hayana majibu kwa sababu ya kutokusamehe. Yaani amemshikilia mtu, kumbe shetani ndio ameling'ang'ania hilo lidude huko ndani yako, ameng'ang'ania kutokusamehe. Wewe unajihisi mimi ndio nasema mimi sitosamehe. Nisikilize, ukiona usamehe maana yake ni kwamba shetani amekung'ang'ania, amekushika pabaya sana. Na ukiondoa hii utaona kuna vitu automatically vyenyewe vitafunguka, vyenyewe vitakaa kwenye line. Usiposamehe ndugu yangu, kama kuna mtumishi anakuombea alafu wewe anajua kabisa kuna mzigo hujamsamehe afu anakuachia, huyo mtumishi bado kuna kitu hajakielewa. Mtumishi yote anayeelewa atakwambia wewe kuna mtu unamshikilia, cha kwanza muachilie, cha kwanza muachilie. Niliwahi kusikiliza ushuhuda mmoja, sijui nilisikiliza wapi, sijui, lakini ulinifundisha sana. Sijui nilisikiliza wapi. Kesi ilikuwa ni hii, kesi ilikuwa ni binti amepata shida na baba yake. Nafikiri nisoma kwenye kitabu fulani. Binti amepata shida na baba yake. Baba yake alimuingilia binti yake. Sijui kama kuna mtu mwingine nafanana kesi kama hii, huyo mimi simjui. Mimi nimesoma kwenye kitabu fulani. Alimuingilia binti yake. Yule binti kwa sababu ya hasira na kusema sitomsamehe, akakaa na lile jambo, hakulisema kwa mama yake wala hakulisema mahali pengine popote, akalibeba moyoni. Ikafika miaka kadhaa, yule binti akaanza kupata kichaa. Nisikilize. Yule binti akaanza kupata nini? Kichaa. Kwa sababu kuna kitu kinamtafuna kwamba yani baba kanifanyia hivi, yani baba kanifanyia hivi, yani baba wakaanza kuhangaika wazazi huku na kule. Huyu kinachomsumbua nini? Kwa nini anapata kichaa? Hasemi. Ikatokea wakampeleka kwa mtu fulani ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya afya ya akili. Afya ya akili. Unaona? Akazungumza naye sana. Ndipo yule binti alikuja kusema kile kitu kwamba mimi ilitokea 1 2 3. Sasa yule mtaalamu wa afya alielewa mambo ya rohoni, alijua huyu kinachosumbua ni spiriti. Yaani lile tendo lililofanyika kuna roho iliingia. Akasema baba lazima aitwe. Baba akaitwa, akaitwa pembeni, akaelezwa yule mtoto wako ili apone lazima, yani lazima aseme wewe ukiwepo. Lazima aseme wewe ukiwepo.
Lazima atamke. Mama akaitwa, ilikuwa ni kesi kubwa, lakini hakuna namna, ili huyu apone lazima afanye nini? Aseme. Ilikuwa ni shughuli pevu, lakini walifanikiwa. Yule binti akaja kusema lile tendo lilofanywa na baba yake, akalipuka hasira kali sana, akapiga sana kelele. Ndipo alipokuja kushusha, na tangu wakati ule kile kichaa kiliondoka. Kichaa. Nimesema nini? Kichaa. Shida nini? Kutokusamehe. Watu wengi mnaweza mkapata vichaa mbalimbali. Maisha yenu yanaweza kawa yanaenda mrama vibaya sana, ukafikiri kuna mtu anakuroga. Hapana. Mliumizwa sana, hamkuwa na pa kusemea, mkayabeba mlioumizwa nayo, ambayo Yesu anayakataza, yamewaletea kichaa katika maisha yenu. Ndio maana nimesema kutokusamehe maana yake ni kukubali kwa makusudi kwenda motoni. Unabeba vitu ambavyo vinakuumiza kwa sababu okay, mtu amekuumiza, alafu yule mtu ameenda kwa Mungu, ameomba toba, Mungu amemsamehe. Sio kwa sababu wewe ndio tatizo, wewe ndio unaishikilia. Mungu usamehe anayeomba toba. Angalia Daudi, soma Zaburi ya 51. Si Daudi alitembea na Bathsheba? Kwani Daudi alienda kwa Bathsheba? Si alimuomba Mungu msamaha? Na Zaburi ya 51 inaonyesha Daudi anaomba toba, na Daudi amefanya matukio kama haya mengi sana, akaomba toba mbele za Mungu. Wengine aliwaua kwa sababu ya uzinzi. Sasa aliyowaua je, aliomba toba kwa nani? Angeweza kuomba toba kwa mtu aliyemuua. Akaenda mbele za Mungu, Mungu akamsamehe Daudi, na Daudi akakaa katika hali ya afya ya akili ikiwa sawa sawa, kwa sababu alienda mbele za Mungu akasamehewa. Sisemi ufanye vitu hivyo afu ukaombe toba. Ninakupa athari za kutokusamehe. Ndio nikasema hili somo nitalifundisha taratibu bila kujali nitachukua muda gani, lakini upate kuelewa kwamba unawezekana kabisa unatafuta mtoto, unatafuta sijui kazi, unatafuta nini, hauwezi kufanikiwa kwa maombi yoyote ikiwa umemshikilia mtu yoyote. Kwa hiyo ukiona umemshikilia mtu ni sawa sawa umelichukua bonge la kufuli, umefunga miguu yako, umefunga shingo lako, umefunga, yani kama umejifunga, umejikaba wewe mwenyewe. Ukimshikilia tena ukiona una hasira, wewe ndio unakutaka siku ya leo. Yaani wewe una hasira kabisa, yani mimi fulani msinitajie, yani nakwambia kama nilivyosema, yani sitomsamehe, yani sitokuja kumsamehe. Hiyo ondoa. Huyo ni shetani, sio wewe. Hili somo likusaidie. Likusaidie sana. Na namuomba Roho Mtakatifu akusaidie sana. Kutokusamehe ni shetani. Na wapo watu wengi sana walitendewa matendo wakiwa wadogo. Nisikilize kwa makini. Walitendewa vitu hivi wakiwa wadogo sana, yaani kiasi cha darasa la pili la tatu, lakini athari yake tunakuja kuiona tukiwa kwenye maombi, kwamba huyo kuna mtu alimtendea jambo fulani ambao limemtesa kwa muda mrefu, amekaa nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo huyu anatakiwa kwanza afanyiwe deliverance ya kutosha kuhusiana na hilo swala, ili hayo maumivu ya ndani yaliyomshikilia yamuachie. Sasa maumivu hayawezi kuachiwa bila wewe kuyaruhusu kuachia. Na usipoyaruhusu kuachia, na kwanza msamaha wa aina hii, nikwambie tu, wewe huwezi kusamehe. Yaani hautoweza. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili akusaidie kusamehe. Ndio hapa ninapoenda mbele kukufundisha kwamba ili ufunguliwe, Roho Mtakatifu anapaswa kuhusika. Unaweza ukasema kwenye chako nimemsamehe, lakini ndani yako bado yupo. Utaona ule uzito upo, ukisamehe ule uzito unaondoka. Sisi tuliopitia mambo ya namna hiyo tunaelewa. Sisi ambao tumepitia mambo ya aina hiyo tunaelewa. Mimi mmoja wapo ambaye nilinusurika kuuawa mara kadhaa. Hii nimefundisha mara nyingi sana kwenye mafundisho yangu. Hakuna mtu mimi nina deni naye. Nimenusurika kuuawa mara kadhaa na watu ambao wako hai mpaka leo na wajua, sio kwamba siwajui. Sina deni na yoyote, hata kama ananisikia anafikiri labda huyu jamaa tulimtendea jambo hili, kwa kweli huyu bwana sijui atatuelewaje. Bwana uwe na amani kokote ulipo, kwa sababu sijui uko wapi, lakini najua kwamba uliyafanya. Kwa hiyo tuliopitia hii scenario, tuliopitia hii adha, tunaelewa matatizo yake yapoje. Tunaelewa maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo ninapokuambia nakwambia sio kitu ambacho unakijua wewe. Sasa mimi kama nilinusurika kuuawa zaidi ya mara moja, wewe umefanyiwa nini? Lakini mbona niko hai? Mbona naendelea leo nimepata huduma hii, naendelea na huduma yangu, namshukuru Mungu. Na simshikilii yoyote, sina yoyote nayemshikilia, hayuko moyoni mwangu. Haleluya. Namshukuru Yesu sana kwa ajili ya hii kunitengeneza.
Kitu ambacho ningeweza kusema nataka kupiga revenge, yani mimi sikubali, nakwambia hata kwa waganga tungeendeana huko kuchinjana kumalizana. Lakini Mungu ameniokoa. Na Mungu akaniambia hii sio sawa sawa. Na sawa sawa ni hii, wewe samehe, endelea na maisha yako. Na ndio maisha yanayoishi. Ndio maana kufundisha, na nilipokuwa kwenye hii huduma ninaona hilo kwamba watu wengi wanateseka na hiki kitu kinachoitwa msamaha. Ndio maana nimefundisha hili neno ili usikilize, usikilize mara ya kwanza, sikiliza mara ya pili, sikiliza mara ya tatu. Kuna kitu huku mwishoni na kwenda kufundisha kitakusaidia kuachilia. Nimesema mwanzo, ukiona kuna ugumu wa kusamehe, maana yake sio wewe, bali ni shetani amepata uhalali ndani yako, ndiye anazuia kusamehe. Hilo likae akilini. Kwa hiyo kama ni ndugu yako unamsikia bwana, yani usije ukamsupport ya kusema kweli bwana, matendo aliyotendewa yule bwana kwa kweli anastahili kutokusamehe. Usije ukadiriki kuongea na yule kama ni ndugu yako. Mwambie Yesu tusaidie yule apate kusamehe. Ndio kupona kwako, kwa sababu akifa leo, yani sijui, tegemea rehema ya Mungu. Kwa sababu amebeba kitu ambacho Mungu amekikataza. Anasema usiposamehe unafanya nini? Unakwenda motoni. Sikusamehi. Sasa kama usamehi, maana yake sasa tutaendaje kurithi ufalme wa mbinguni? Tutaendaje katika utakatifu wakati Mungu anasema hataki kutusamehe? Kwa maana yake ukimwona mtu anang'ang'ania simsamehi mtu, maana yake ana tatizo kubwa. Usichukulie kitu cha mchezo mchezo cha mzamzaa. Ni tatizo kubwa. Jitahidi huyo mtu aachilie, na akija kuachilia na kuambia hata nuru yake itaonekana. Makasiriko, mtu ambaye asamehe ana makasiriko, ana makasiriko mengi mengi mengi. Nuru ya uso wake inakuwa mbaya kwa sababu ana mzigo. Ana mzigo. Najua wengi kama mnanifuatia kwenye somo hili, yani hapa katika watu 10 mnaoniangalia, watu 9 ili somo linawahusu. Angalia tatizo. Mimi sinahudumia watu, tunahudumia watu wengi, tunakutana na watu wengi, tunakutana ili tatizo mara nyingi. Mungu anasema mwambie aachilie huyo, mwambie huyo aachilie, mwambie aachilie, mwambie, yani kila mtu mwambie aachilie. Sema hii tatizo kumbe ni kubwa kiasi hiki. Kumbe sasa anaomba msaada, tuingie kwenye maombi. Mungu anasema mwambie aachilie. Kwa hatuwezi kuingia kwa sababu amewashikilia watu. Unaelewa hapa anachokisema? Yaani Mungu anasema mimi siwezi kuendelea na process yote kwa sababu kuna watu wamewashikilia moyoni mwake. Sasa kuna namna ambayo unaweza ukafanya ikakusaidia kama una ndugu yako mshauri, ama kama wewe ndio muhusika. Twende sasa kwenye process ambayo itakusaidia kuweza kuwaachilia. Nimekuambia kuwaachilia watu wa namna hii sio kwa akili za kibinadamu, bali inahitaji Mungu ahusike, inahitaji Yesu mwenyewe awe kazini, inahitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Hapa utafanikiwa. Ukienda kwa akili zako mpendwa, hakuna, hauwezi. Kwa sababu nimekuambia kusema neno hili peke yake kwamba yani yule sitokuja kumsamehe, maanake sio wewe, ni shetani ana uhalali. Sasa shetani anamtoa kwa maneno? Shetani anatolewa kwa vitendo. Je, unavijua vitendo vya kumtoa shetani? Unajua mbinu ya kumtoa shetani aliyeshikilia huo msamaha wako ambao hutaki kuachilia wenzio? Haya. Sasa fuatilia process ambayo nakwenda kukuelekeza. Luka, tusome kitabu cha Luka, Luka 23. Kitabu cha Luka sura ya 23. Luka huyu hapa. Aya hapa. Luka 23 aya 34 itakuwa upande wa pili hapa. Aya 34. Sikiliza, kuna kitu nataka nikuonesha. Sasa tunaanza process. Wewe ambaye sasa nimekuambia huko mwishoni nitakufundisha. Ambaye unahisi kuna mtu huwezi kumwachilia. Sasa ondoa hiyo fikra. Wewe sema nataka nijaribu hiki kitu. Yaani ondoa fikra mimi sitaki. Wewe mweke pembeni. Kwa sababu nimeshakwambia ni shetani. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kumbeba shetani mbebe tu. Lakini wewe ambaye unafikiri kwamba nimechoshwa na huu mzigo, twende pamoja. Luka sura ya 23 aya 34 inasema, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Mimi naomba niishie hapa. Hii aya inaendelea. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Anza kuitengeneza hiyo akilini mwako kwamba Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Sema tu Baba Yesu wasamee ama msamee huyu aliyenitendea, kwa kuwa hajui atendalo. Jaribu, nataka ujaribu kitu ambacho kitakwenda kutokea. Baba, wasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Ukishaweka hii, tuko pamoja, nifuatishe sasa. Sema hivyo, sema Baba wasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Nifuatishe sasa ili kusaidie. Kama kuna ndugu wako karibu, mwite tu karibu hapo. Inaweza ikatokea jambo la kushtua kidogo ambalo atakusaidia. Lakini kama yupo sijali, Roho Mtakatifu atakusaidia. Wakati mwingi inatokeaga hicho kitu. Inaweza katokea kitu kisicho cha kawaida. Si nimekwambia shetani? Kwa hiyo shetani akitaka kuchomoka, ushawahi kuona mtu mwenye mapepo anayekichomokaga mapepo, kuna vitu huwa vinatokea sio vya kawaida. Kwa na wewe ukitaka kujua shetani kakushikilia, kuna kitu kinaweza kikatendeka ambacho sio cha kawaida. Sio lazima, ila kinaweza kikatendeka. Kwa hiyo be aware, usikae kwenye vitu ambavyo, usikae sehemu ambayo ina mvurugano, kaa sehemu ambayo umetulia. Kwa hiyo tunaanza kusema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Kaa na hiyo. Namba 2, iambie nafsi yako ijisamee. Sema mimi najisamee. Natamka kujisamee. Tamka, ndio tunaenda sasa kwenye hatua sasa. Sema natamka kujisamee. Natamka kujisamee. Natamka kuisamee nafsi yangu. Hatua ya tatu ni hatua muhimu sana. Ni ngumu lakini muhimu sana, jitahidi. Hii ndio hatua ambayo itakuvusha. Hii ndio hatua ambayo itakuvusha. Mfikirie au wafikirie watu waliokuumiza na hicho walichofanya kikakuumiza. Mfikirie ama wafikirie watu waliokuumiza na hicho walichokuumiza nacho. Hapa ndio hatua muhimu sana. Anza kufikiria. Wewe twende tu. Fikiria nani alikuumiza na alifanya nini? Alikukimbia, alikutelekeza, alikusababisha ukapata mimba, ukafukuzwa shule, alikuoa akakuacha, akakutelekeza, ukaishi maisha hayo unaoishi leo kwa sababu yake. Haya, wazazi waliwaingilia watoto wao kinyume cha maumbile. Wazazi waliwabaka watoto wao wa kike. Wazazi walifanya nini? Nani alifanya nini? Nani? Yani fikiria hayo maumivu. Nani alikusababisha ukakatwa miguu? Nani alisababisha ukawa wewe ndio umepata majanga makubwa, umeshonwa, umepasuka, majeraha makubwa kwa sababu ya mtu fulani? Nani kasababisha hauna jicho? Nani kakusababisha? Yani fikiria sasa nani na nini alifanya. Yani hiyo ndio hatua muhimu. Hayo maumivu ndio nayatafuta. Huo ndio uponaji. Yani hayo maumivu unayoyaona. Natengeneza sasa, hii sio kitu cha kawaida, nafikiri utanielewa tu. Sio kitu cha kawaida. Fikiria, usiogope nani. Yani ikiwezekana wewe Elia huko unanisikiliza. Ikae akilini mwako sasa, fikiria nani alifanya nini, alinitendea nini, alifanya hiki na hiki, kiliniumiza, kikaniumiza, kimeniumiza. Yani mimi huyu alinifanyia 1 2 3. Wakati unahisi hayo maumivu, wakati unahisi huo uchungu, tamka maneno ninayokuambia. Ukihisi maumivu, sema kwa sauti. Yani tamka, ndio nakwambia, tamka kwa sauti, mtaje jina lake na alichokufanyia. Utasema hivyo wakati wa maumivu yanaendelea. Wakati unahisi maumivu, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninamsamehe fulani kwa jambo fulani alilonitendea. Amina. Sema hivyo, yani sema kwa jina, yani sikia umeumia, yani sema kwa jina la Yesu ninamsamehe fulani alinifanyia jambo fulani. Amina. Rudia hiyo. Sema hivyo. Utaona kuna kitu tayari, kuna watu vinatokea. Iko sio kitu kidogo, ili ujue kwamba tunapambana. Hiyo ni vita, yani kusamehe ni vita. Kusamehe sio kitu cha mchezo, nimekusamehe sio kinywani. Hivyo yani kanuni hiyo, fikiria ulichoambiwa, ulichotendewa kikakuumiza, mfikiria aliyekuumiza. Baada ya kumfikiria aliyekuumiza, hayo maumivu yanapokuwa yameongezeka, hayo maumivu unayoyapata kwa hilo tatizo, ndio maana halisi ya kutokusamehe. Ukiona hayo maumivu unasema kwa jina la Yesu ninamsamehe fulani kwa jambo fulani alilonifanyia. Amina. Sema hivyo. Hapo sasa tunaanza kuelewana. Imani yangu sasa kuna kitu kimetendeka. Yaani kuna mtu umeona kitu. Haiwezekani ukafanya tukio hili ukabaki kama ulivyo. Maana hapo ni Roho Mtakatifu anayekusaidia. Hapo ni Yesu mwenyewe anayekusaidia kuondokana na hilo tatizo. Sasa aliyefanikiwa anaweza akacomment hapo kwenye comment section kusema kwamba mimi nimeutua mzigo, mimi nimemtua mtu, sina jina lake. Wewe sema mimi nimefanikiwa. Hii mbinu imesaidia watu wengi sana. Mbinu hii imesaidia watu wengi sana. Watu wengi sana wamepata kufunguliwa. Watu wengi sana wamekuwa huru na tumewaombea wakafika mbali kabisa kwa sababu ya mbinu hii.
Kwa hiyo msamaha ni vita. Msamaha sio kitu cha kuchezea. Mambo mazito mazito ambayo umefanyiwa katika ulimwengu huu ukayabeba, usifikiri ni wewe, ni vita. Ili yaondoke inabidi ujue mbinu. Leo nimekufundisha mbinu hii, itakusaidia. Kama una ndugu yako unaweza ukakaa naye ukampa hii mbinu, ukakaa naye vizuri, mweleze, mweleze, mweleze taratibu, amekuumiza. Wanapokuja kwetu inakuwa rahisi kwa sababu tunajua hizi mbinu. Kuna namna ya kuongea naye, unamvuta, unamvuta, unaongea naye, anajaa ile hasira, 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 ambaye tamka sasa kwa it's fine tu. Yaani anaweza kusema simsamehe, lakini namsamehe. Akishasema namsamehe tu basi, kwa jina la Yesu namsamehe fulani kwa kosa fulani, imeisha. Kwa sababu ametamka wakati ana yale maumivu. Ndipo Roho Mtakatifu anapomsaidia kuingia kwenye yale maumivu na kumchomoa huyo adui aliyeshikilia hayo maumivu. Na utaona huyo mtu kuanzia hapo atakuwa sio yeye tena, na atashangaa sana, atawapenda wale wote ambao alikuwa anahisi hawezi hata kuwatazama kwa macho. Utaona anaanza kuwapenda, utaona anaanza kuongea nao, alafu utajiuliza nini kilisababisha mwanzoni asiongee nao na nini kinasababisha sasa hivi aweze kuongea na watu hao. Mungu akubariki sana. Ni imani yangu kupitia somo hili umepata kitu fulani. Ni imani yangu umevuka. Ni imani yangu umeenda sehemu fulani. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Inawezekana kabisa ukajaribu ukashindwa, jaribu tena siku nyingine. Yaani inawezekana kabisa ukataka kusema na ukashindikana, umeshindwa kusamehe ukabaki unalia tu. Acha. Subiri tena siku nyingine. Fanya hili zoezi mpaka ufanikiwe. Fanya hili zoezi mpaka ufanikiwe. Fanya hili zoezi mpaka ufanikiwe. Na ukifanikiwa umevuka. Utaona mambo yako mengi yanakuendea sawa sawa. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho kupitia chaneli ya Mikono ya Kristo. Share mafundisho yako kwa wengine. Wapo wengi wana changamoto kama hizi, hawajui hata mbinu. Mimi nimekupa mbinu tu huru kabisa ambayo itakusaidia wewe, itamsaidia mwingine na mwingine na mwingine. Tutaweza kufanikiwa kuishi maisha ya utakatifu ambayo Mungu wa mbinguni anayakusudia tuyafikie. Basi usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Mikono ya Kristo hapa YouTube. Bonyeza button ya kengele, lakini pia comment hapo kama umebarikiwa, share mafundisho kama nilivyokuambia kwa wengine, na Mungu atakubariki sana sana kwa kushare mafundisho. Ukihitaji msaada wa jambo hili, wakati mwingine inaweza kuwa limekushinda, namba za simu ziko hapo, unaweza ukatupigia ukiwa Tanzania ama ukiwa nje ya Tanzania, unaweza ukatupigia tu, ziko namba za WhatsApp hapo, unaweza ukaweka katika hizo namba mbili ya 0781 mwisho 729 ina WhatsApp, unaweza ukatupigia kupitia namba hiyo, tutakuhudumia. Ama una jambo lingine lolote unataka kusema na sisi, unataka tuzungumze, tupigie, tutakuhudumia. Na Mungu atatenda kama alivyowatendea wengine waliokuwa na changamoto, na leo tunavyoongea changamoto zao zimeisha kabisa, kwa kuwa Yesu ndiye mtendakazi, sisi wengine ni wafanyakazi tusio na faida katika shamba la Bwana. Lakini Yesu mwenyewe ndiye anainua watu, ndiye anabariki watu, ndiye anaponya watu kutumia sisi watumishi wake tusio na faida. Usituone sisi bali muone Yesu katika kila tendo la miujiza linalotendeka katika maisha yako. Mungu akubariki sana sana sana. Endelea kufuatilia mafundisho yetu. Tunakuwa live kila Jumapili saa 8 na dakika 30 mpaka saa 9 na dakika 30 tutakuwa live hapo. Tunakuwa na huduma mbalimbali za maombi, maombezi, mafundisho mbalimbali na mambo mengi. Tumeanza Jumapili, lakini baadaye tunaweza tukawa na huduma nyingine za usiku, maombi ya usiku. Basi tutakuwa tunafanya kadiri vile tutakavyoona. Tumebarikiwa kuanzisha huduma hii, tutaianzisha ili tuweze kuwafikia watu wengi sana waweze kufanikiwa na kuhudumiwa na nguvu ya Mungu mwenyewe. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo tunasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Hadi wakati mwingine, bye bye.